Ndo nini umefanya?
Ni bahati mbaya kwa kweli madam. Hata mimi mwenyewe sikutegemea kabisa yani.
Sikiliza nikwambie Nunda. Siku nyingine kama una uhakika na hizo taarifa ni bora mimi usinifikishie.
Sio kwamba nilikuwa sina uhakika, lakini
Hivi nikuulize kitu. Wewe nimekupa kazi. Sasa hivi unakuja kunipa habari ambazo sio. Kama kazi imekushinda si ungeniambia? Ungesema nimtafute mtu mwingine, lakini sio hicho ulichoenda kukifanya.
hapana, sijashindwa bosi wangu.
Kwa hiyo nafikiri nimekulipa hela kwa ajili ya nini?
Naomba unisikilize bosi wangu. Unajua binti saizi amekuwa mjanja sana.
Sasa naomba unisikize kwa makini. Siku nyingine nimekupa kazi yangu ufanye ukashindwa kuifanya na mtafuta mtu mwingine. Yaani usinipotezee muda kabisa. Nishakwambia hii issue ni ya muda mrefu. Usinipotezee muda.
Sawa madam, nimekuelewa na nakuahidi saizi afe kipa afe beki, ukweli tena uliokamilika ndio nitakao kuletea.
Poa. Naomba ufanye kama tulivyokubaliana. Nunda, this is the last warning. Ufanye kama tulivyokubaliana. Hiyo ni pesa Nunda, sio makorosho.
Ah, bosi, mimi ndio kijana.
Wewe Kidawa. Kidawa. Yaani mimi nagonga mlango muda wote haunifungulii, alafu na uko macho. Hivi kwa unafanyia yote wewe? Yaani mimi naongea wewe unavaa earphone. Wewe una chumba chako wewe. Yaani nyumba na chumba nalipa kodi mimi lakini bado unataka unaza nje. Wewe Kidawa wewe. Wewe. Hivi kwa unanifanyia hivi rafiki yangu wewe? Wewe Kidawa. Wewe Kidawa. Wewe Kidawa. Wewe Kidawa. Sikia mimi nalipa kodi mwenyewe. Chumba changu nalipa kodi mwenyewe, mtu ana kwake, anashinda kukaa kwake, wewe unakuja kwangu na.
Unakwenda wapi?
Kitumbua kishaingia mchanga, mimi naelekea geto hapo.
Yupo hapo mlangoni. Unapita wapi? Alafu uweze ukaondoka, mimi na wewe bado hatujafanya kilichotuleta.
Unapata wapi muda wa kufanya mapenzi? Kwa hichi kinachoendelea hapa.
Huyo mimi simpendi, naona alijua hilo.
Kwa nini umeamua tuje hapa? Aliyakuwa na kwako na mimi na kwangu. Sababu tungeenda hata kwako.
Uliniambia nitafute sababu ya kukaa mbali naye ili nipate muda mwingi wa kuenjoy na wewe. Unalikumbuka hilo?
Ndio nakumbuka.
Basi kukikucha, hata kuwa na nguvu tena kuendelea kuning'ang'ania.
Sawa, ndio kufanya nini?
Nenda kitandani baba.
Mikono yako ni nyumba ya amani, tabasamu lako linapasha jua. Katika giza wewe ni mwangaza, nina kila kitu nikiwa na wewe. Nakuahidi sitokuacha.
Kweli kiboko. Yaani leo ndo umedhihirishia kweli unanipenda.
Naweza nikafanya chochote kwa ajili yako mkaka.
Naelewa. Na sijui utakuwa na hali gani huko aliko.
Hatajua mwenyewe kwa aliko, ili mradi moyo wangu upo sehemu salama. Wala sina shaka na yeye.
Itabidi sawa ndio kaoge. Uvae upendeze. Kisha nikutoe out.
Siwezi kwenda kuoga peke yangu. Tutaenda kuoga wote.
Vipi kuhusu
Na yule achana naye, hapindui kwangu yule. Sasa vipi kuhusu yule kaka wa kiwanja? Tunahitaji tununue kiwanja ili tujenge nyumba yetu.
kila kitu kipo sawa. Na vipi mshikaji akija kujua kwa jina lake limetumika kwa ajili ya kukopea?
Kwa hiyo niachie mimi.
Nilizaliwa na dunia ya kimya, sauti zangu zikawa sauti za ndani. Kila tabasamu langu mlango wa baraka, lakini nikageuzwa daraja la tamaa. Nani ataelewa? Nani atasikia? Nani atagusa moyo huu unaolia? Nani ataelewa? Au ni mimi na upepo tu? Nani ataelewa ukweli wangu huu? Nilipanda mti wa matumaini mwituni, majani yakadondoka kama machozi.
Unasemaje?
Hebu toka huko chooni.
Ili iweje? Unaweza ukaniacha nikafanya haja yangu kwa amani au?
Ukafanya haja yako kwa amani wakati unaona kabisa uko na mtu huko ndani.
Sitaki vurugu za asubuhi. Naomba uniache nitimize haja yangu, nitatoka mwenyewe kwa muda wangu.
Hebu fungua mlango ujue. Nitavunja mlango, unanijua vizuri Kidawa.
Ndivyo mwanaume, mbona unapenda kunidhalilisha?
Yaani mimi nakudhalilisha au ndio unanidhalilisha mimi? Hebu fungua mlango wewe. Hebu achia huko. Tuone mtatokaje huko ndani. Mtoke uchi sasa. Sasa unakwenda wapi?
Niache niondoke.
Sasa unaondoka kwa sababu gani?
Sistahili kuwa hapa, nahitaji niondoke.
Kidawa, hivi kwa unanifanyia hivyo lakini
Nakufanyia nini?
umenilaza nje. Isitoshe nimekufumania na mwanaume chooni. Bado unataka kuondoka. Hivi unakiona unachonifanyia?
Hivi huoni ulivyonidhalilisha kule bafuni? Eh? Unajua nilikuwa na nani kule? Si nimekuachia chumba humu ndani, umeona itoshi ukaamua kunifuata bafuni, si ndio?
Mwanamke, yaani mimi ndo nimekuzalilisha tena? Yaani kukufumania na mwanaume chooni mimi nimekuzalilisha tena? Sio wewe umenizalilisha mimi.
Ulishindwa nini kunisubiria nikaja ndani tukaongea tukayamaliza, ukaamua kunifuata kule kule bafuni?
Okay, sawa. Nisikize. Haya mambo unaweza kuongea kaisha. Sawa. Ukisema unaondoka, sasa unaondoka vipi? Mimi na tuna vitu vingi vya kuvifanya, tuna mipango yetu. Sawa. Isitoshe ni mwisho wa mwezi sasa hivi. Tuna kikoba nataka kukivunja. Na hapa kama unavyojua nadaiwa kodi. Sio kama hujui. Nadaiwa kodi, nataka nilipe kodi ya watu. Sasa ukisema unaondoka, unaondokaje hivyo?
Oh. Yule uliomkuta bafuni yule ndio kijumbe mwenyewe, anahusika na mambo ya vikoba. Umenielewa? Kwa hiyo kwa jinsi ulivyomtia hasira, acha mimi nikambembeleze. Tunaweza tukaambulia chochote kitu.
Wewe unasemaje? Yaani wewe kijume vipi sasa?
Hujanielewa au hujasikia?
Taratibu ulivyoniumiza, bila kelele, bila ishara. Taratibu moyo ulivyovunjika kama kioo kinachodondoka, ililia ndani bila sauti, upendo wangu kayeyuka. Taratibu uliniua kimya kimya, Nilikuamini bila kipimo, nikajenga nyumba kwenye ndoto zako, ukaiharibu kwa tabasamu na ukaondoka bila hata kwaheri. Na sasa nalala na kumbukumbu zikiimba jina lako taratibu. Simu zako hazipigi tena, lakini moyo bado wadhani uko hapa. Taratibu ulivyoniumiza kama mvua ya usiku isiyo na radi. Moyo ulivyovunjika, hakuna kilichoacha sauti, lakini maumivu ni makelele. Taratibu ulivyoniumiza kama mvua ya usiku isiyo na radi. Taratibu moyo ulivyovunjika. Nilizaliwa na dunia ya kimya, sauti zangu zikawa sauti za ndani. Kila tabasamu langu mlango wa baraka, lakini nikageuzwa daraja la tamaa. Nani ataelewa? Nani atasikia? Nani atagusa moyo huu unaolia? Nani ataelewa? Au ni mimi na upepo tu? Nani ataelewa ukweli wangu huu? Nilipanda mti wa matumaini mwituni, majani yakadondoka kama machozi baridi. Nikaimba nyimbo za moyo wangu pekee, watu wakasikia, lakini hawakuelewa. Nani ataelewa? Nani atasikia? Nani atagusa moyo huu unaolia? Nani ataelewa? Au ni mimi na upepo tu? Nani ataelewa ukweli wangu huu? Labda nyota zitalia kwa niaba yangu, labda mwezi atazungumza usiku wa giza. Mimi ni sauti, mimi ni kivuli, lakini nani ataelewa? Nani atajua siri? Nani ataelewa? Nani atasikia? Nani atagusa moyo huu unaolia? Nani ataelewa? Au ni mimi na upepo tu? Nani ataelewa?
Hey, Ndunda. Uko wapi? Sasa sikiliza, fuata location, nimekutumia location tayari. Okay, sawa. Na naomba usinikalishe. Yaani sitaki kusubiri hata dakika 10. Faster ndugu yangu, nakusubiria. Yaani faster uje hapa. Usinifikishe hizo dakika 10 tafadhali. Haya.
Sasa nataka nione unakimbia umbali mrefu kiasi gani.
Mbona mimi kwa sikimbie mama?
Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 29. Ni siku ya ahadi tuliyokubaliana.
Safi sana. Leo nataka funguo yangu au pesa yangu ya kodi miezi 10, maana nishakuchoka.
Nakuelewa.
Mimi na mwenzangu tunacheza kikoba na tarehe 1 nikukunja. Kwa hiyo kikivunja na kuletea pesa yako.
Kikoba kipi? Kikoba cha huyo anacheza kidawa? Kwa sura sio roho.
Ndio mama. Ndio upo kwenye kikoba.
Ndio. Na ninakusikitikia sana. Maana mkeo amekopa pesa nyingi sana kwa jina lako na jina lake. Na hivi ninavyokuambia hamna pesa yoyote.
Unasemaje wa Madunga?
Na inavyosemekana amemkopea mwanaume. Kwa hiyo baba, pesa unayo. Kwa hiyo hapa nipe pesa yangu. La sivyo niingie ndani nichukue funguo wangu.
Okay, sawa mama. Naomba nivumilie. Leo tu nitoe vyombo afu nikabidhi.
Yaani katika kitu ambacho mimi siwezi kufanya ni huo upumbavu. Nikuvumilie tena. Sikiliza nikwambie. Hivi vitu vitakaa kwangu ndani ya wiki moja. Usipoleta pesa yangu, baba nauza vitu vyako na fidia hela yangu. Umenielewa?
Madunga. Madunga.
Wewe hapa sio kwa babako wala kwa mamako. Hujanisaidia kujenga hapa Mama Dunga, Mama Dunga.
Lakini ungenielewa hata kidogo.
Nikuelewe na nini? Miezi 10, miezi 10 unataka nikuelewe vipi? Ulinisaidia kubeba tofali hapa. Ulinisaidia kubeba tofali hapa.
Nilikupa moyo wangu kwa upole kama maua, ukauchezea taratibu kama haukuwa wa maana. Ulinivuta karibu kwa maneno matamu, kumbe ulikuwa unajifurahisha, na mimi nikavunjika kimya kimya. Taratibu ulivyoniumiza, bila kelele, bila ishara. Taratibu moyo ulivyovunjika kama kioo kinachodondoka, nililia ndani bila sauti, upendo wangu kayeyuka. Taratibu uliniua kimya kimya. Nilikuamini bila kipimo, nikajenga nyumba kwenye ndoto zako, ukaiharibu kwa tabasamu na ukaondoka bila hata kwaheri. Na sasa nalala na kumbukumbu zikiimba jina lako taratibu. Simu zako hazipigi tena, lakini moyo bado wadhani uko hapa. Taratibu ulivyoniumiza kama mvua ya usiku isiyo na radi. Moyo ulivyovunjika, hakuna kilichoacha sauti, lakini maumivu ni makelele. Taratibu ulivyoniumiza kama mvua ya
Kwa hiyo ndio namna yako kusema asante?
Wewe vipi? Wewe unifuata? Una shida gani? Nini? Wewe unaongea nini basi kuelewi? Poa, kama una cha kuongea ondoka, usinifuate. Hebu rudi huko.
Nadhani sasa tunaweza tukaongea, si ndio? Hmm?
Mbona unanikimbia?
Nisamehe kaka. Mambo yameenda tofauti na nilivyokuwa nimepanga. Na mimi najua mtu akienda tofauti na wewe nini kinafuata.
Kumbe unajua nini kitaenda kutokea, si ndio?
Usinifanyie hivyo kaka. Mimi pesa yako nitakupa. Kesho unavunja kikoba. Nitakupa mara mbili ya pesa ile unanidai.
Nakuamini vipi?
Tayari una simu yangu.
Nakupa siku hizi siku 3. Usipoleta hela yangu, simu yako nauza kwa bei ninayotaka mimi. Chinji yako nitakupa.
Sawa kaka. Nifungue basi kamba zinaniumiza.
Usipoleta hela yangu, ya maana potea. Njoo kwanza. Sogea hapa. Shika. Chukua. Shika. Na imani yetu kusaidia katika michongo yako siku 2-3. Hela yangu. Watu kama nyinyi matozi ndio mafanya sisi watu tuonekane sisi watu wabaya. Wanataka nigombanishe mimi na jamii yangu. Mjomba. Hela yangu. Potea. Sepa.
Vipi, mbona siku yako imejaa na furaha?
Nimefanikiwa kutoa pesa zake zote kwenye akaunti yake.
Acha bwana. Kuja kumua kijana watu wewe.
Uko wapi? Kuna cha moto utakiona. Nataka nikutumie pesa kwenye akaunti yako kwa ajili ya kile kiwanja.
Sawa, haina shida. Kesho tutaenda tutakabidhiwa kiwanja.
Sawa baba, basi mimi acha nikaoge kwanza.
Poa, mimi mwenyewe bwana ndio kimani nimelala sana leo.
Haya, hamna shida.
Haya haya.
Ehe, niambie umegundua kitu.
Ndiyo bosi. Mimi nahisi Hidaya amegundua kwamba tunamtafuta.
Unamaanisha nini?
Maana aliniona kabisa na ndio maana akapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Amepata rafiki. Najitahidi kila unavyoweza ujue rafiki yake ni nani.
Sijui ni nani huyu ambaye amepata hii bahati.
Yaani, naomba ujitahidi kila unavyoweza. Pambana kila utakachokiweza kukifanya. Uweze kuhakikisha huyu mtu hasije akajua chochote kuhusu Hidaya. Kwa sababu akijua tu tayari tutampoteza Hidaya, tutaweza kumpata tena.
Sawa, mimi nakuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu, tutampata. Maana hata mimi mwenyewe nimechoka umaskini wewe.
Sawa, usiniangushe.
Sitokuangusha bosi wangu.
Yaani nakutegemea kuliko unavyofikiri.
Sasa mimi nikuache.
Haya. Sawa.
Basi tutawasiliana.
Upendo wa kweli hauna mipaka, unapita bahari, hupita milima, unanitia nguvu pale nashindwa. Wewe ni mwangaza wa moyo wangu, nakuahidi sitokuacha. Moyo wangu wote nimekupa, kwako upendo hauwezi kuisha. Tushikane safari ya maisha.
Umejuaje kama ana njaa?
Mikono yako ni nyumba ya amani, tabasamu lako linapasha jua. Katika giza wewe ni mwangaza, nina kila kitu nikiwa na wewe. Nakuahidi sitokuacha, moyo wangu wote nimekupa,
Tengeneza logo za biashara na kampuni.
Yeah?
Nahitaji logo kwa ajili ya kampuni yangu na biashara yangu. Tunaweza tukafanya kazi?
Sawa, simu nimepoteza, ila nitakutumia barua pepe yangu ili uweze kuniingizia taarifa zako huko.
Ya, nilikuwa nahitaji rangi tofauti tofauti ili niweze kuchagua.
Sawa mkuu. Sawa, kila kitu tutatumia hapo. Logo unahitaji na rangi pia.
Sawa, uwe na siku njema.
Sawa, asante sana. Haya, sawa.
Wacha mwangwi wa sauti zetu, upendo wetu usiwe na kikomo. Hadi nyota zififike mbinguni, nitakupenda milele daima. Nakuahidi sitokuacha, moyo wangu wote nimekupa. Kwako upendo hauwezi kwisha, tushikane safari ya maisha. Upendo wa kweli hauna mipaka, unapita bahari, hupita milima. Unanitia nguvu pale nashindwa, wewe ni mwangaza wa moyo wangu. Nakuahidi sitokuacha, moyo wangu wote nimekupa. Kwako upendo hauwezi kwisha, tushikane safari ya maisha.
Mambo. Nimekuletea zawadi.
Mikono yako ni nyumba ya amani, tabasamu lako linapasha.
Hello.
Kuna 300,000 hapa, mtu anahitaji logo.
300,000?
Ndiyo, 300,000. Nimekutumia kila kitu kwenye email yako. Vipi? Ni ndogo nimwambie ongeze?
Ah, ni nyingi sana bosi.
Aha.
Inatosha, ni nyingi sana.
Sawa, sijui nitume kwenye namba ipi?
Ah, namba hii bosi.
Basi sawa, jitahidi ufanye umalize haraka.
Ah, usijali, kufikia kesho kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, uwe na usiku mwema.
Asante sana. Ah, nawe pia.
Wacha mwangwi wa sauti zetu, upendo wetu usiwe
Sasa sikia. Kesho naenda kulipa kodi pale. Tutamia pale nyumbani kwangu, sawa?
hadi nyota zififike mbinguni, nitakupenda milele daima. Nakuahidi sitokuacha, moyo wangu wote nimekupa. Kwako upendo hauwezi kwisha, tushikane safari.
Oa. Mwangu unazingua kichizi yani. Unapiga piga simu muda wote sasa hivyo. Wewe nimesha kuelekeza. Sasa wewe nitumie message kwa sababu unajua tuliokuwa nao. Vipi sasa na hiyo tiketi umefikia wapi mpaka sasa hivi? Basi baridi, wewe ukiwa fresh tu nitumie message, usipige tena simu, sawa? Baridi mimi nitaangalia jinsi gani ya kuchomoka hapa. Poa. Mambo si ndo hayo.
Yaani leo nilichokiona huwezi kuamini.
Nini tena?
Si nimemkuta Jobu akitoka chumbani kwa yule dada, yule chizi.
We, haiwezekani.
Hata mwenyewe sikuamini hivyo hivyo. Ila macho yangu hayajawahi kuniongopea hata siku moja.
Inawezekana mama mwenye nyumba yake amemfungia chumba chake. Hana pa kulala. Si unajua tumemfilisi. Alafu hata hivyo mimi anihusu.
Kweli.
Kwa hiyo tunaondoka saa ngapi? Mimi nimechoka kukaa hapa.
Tiketi hapa sasa zitakuwa tayari. Kwa hiyo sio muda mrefu nitaenda kuzifuata.
Sawa. Mimi sitaki kukaa tena hapa mjini. Si unajua hilo. Nataka tuondoke, tukirudi nyumba yetu iwe tayari. Alafu sitaki kuonana na yule mbwa. Na huu ukimya yake ndio unanitisha kabisa mimi.
Sawa, nadhani ndio atakuwa kashafika. Ngoja nimfuate, nisubiri nakuja sasa hivi sasa hivi.
Haya.
Hapa sawa. Sasa huyu ndio Jobu ninayemjua mimi. Ah, hapa.
Sema wewe ni mnafiki sana. Bosi, nifungie mlango.
Mwenzangu wewe naye ulizidi na heka za mke wako. Kwa mimi nilijua nitadhulumiwa hela yangu.
Haya.
Nimekupa kwako upendo hauwezi kuisha, tushikane safari ya maisha. Mikono yako ni nyumba ya amani, tabasamu lako linapasha jua. Katika giza wewe ni mwangaza, nina kila kitu nikiwa na wewe. Nakuahidi sitokuacha, moyo wangu wote nimekupa, kwako upendo hauwezi kuisha.
Mambo rafiki.
Umenifuata paka huko?
Kwa hivi ndo nakupa karimu wageni wako.
Nisikize dada. Unijui sikujui. Ibaki kuwa hivyo tu.
Hivi wewe kaka umesahau siku ile mimi ndio nimeokoa maisha yako?
Okay, sawa. Asante kwa hilo. Nadhani hilo ndio nilisahau ile siku.
Oe, bado upo?
Nataka niende wapi?
Jamaa kashaniuzia humo kila kitu unachokiona. Umeelewa? Na kama uamini ushahidi wote upo kwa balozi. Na alishaniambia hapo ushaondoka. Nashangaa nafika bado upo.
Amekwambia mimi nishaondoka.
Shaniambia ushaondoka.
Wakati mimi namsubiria yeye ili tuondoke wote.
Ah, wewe ushapigwa. Fanya wewe chukua kilicho chako hapo. Sep. Ondoka, nataka nilale, nataka nipumzike.
Samahani kakaangu.
Ya nini tena?
Basi nilikuwa naomba nilale hata usiku mmoja basi.
Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Hapana, siwezi.
Nakuomba.
Siwezi. Chukua kilicho chako hapo.
Unaita mazoea hiyo?
Hapana, hapana, hapana.
Hapana nini, kazi mbovu?
Naweza kurekebisha hilo swala.
Utarekebisha nini? Haujafanya wewe kazi.
Ni mimi ndio nimefanya, ni mimi.
Hapana bwana, kazi mbovu, yani sielewi, yani kila kitu nimekuwekea sawa, nini shida?
Nisikize, nisikize. Sawa. Ninaweza kurekebisha.
Disappoint sana.
Haichukui muda, ni leo tunaweza kurekebisha hilo swala.
Hapana, hapana, hatuwezi kuendelea kufanya kazi hivi bwana. Uwe na asubuhi njema.
Halo. Halo? Nisikize. Samani. Mimi sikujua kama mkoba una thamani sana kwa kiasi hicho. Usiondoke, sawa? Kuanzia leo sitaka niguse vitu vyako vyovyote, sawa? Naomba unisikilize, kaa hapa, sawa, kaa. Nisamehe, nisamehe. Sikujua kama huu mkoba una thamani kiasi hicho. Naomba unisamehe. Nakuja, sawa? Nakuja sasa hivi. Halo bosi.
Nilikuwa napitia hapa, sekretari kajichanganya kidogo bwana. Nimeona kazi ni nzuri sana ise. Hongera.
Asante sana bosi.
Sekretari kidogo alijichanganya hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Unajitahidi. Unafanya vizuri sana.
Hamna shida, hamna shida mkuu, hamna shida.
Tusameane. Sasa sijui namba hii inapokea.
Ndio, hii namba hii inapokea ndio.
Haya, nakutumia bwana. Tusamee bwana, nilikushautia kidogo.
Hamna shida, usijali, usijali bosi, usijali, vitu vya kawaida hivyo.
Haya, nashukuru sana. Basi uwe na siku njema.
Okay, sawa, nashukuru.
Yakadondoka kama machozi baridi, nikaimba nyimbo za moyo wangu pekee. Watu wakasikia, lakini hawakuelewa. Nani ataelewa? Nani atasikia? Nani atagusa moyo huu?
Upendo wa kweli hauna mipaka, unapita bahari, hupita milima. Unanitia nguvu pale nashindwa, wewe ni mwangaza wa moyo wangu. Nakuahidi sitokuacha, moyo wangu wote nimekupa. Kwako upendo hauwezi kuisha, tushikane safari ya maisha. Mikono yako ni nyumba ya amani, tabasamu lako linapasha jua. Katika giza wewe ni mwangaza, nina kila kitu nikiwa na wewe. Nakuahidi sitokuacha, moyo wangu wote nimekupa. Kwako upendo hauwezi kuisha, tushikane safari ya maisha.
Wewe nini?
Naomba niingie.
Unajua unataka nini?
Naomba niingie, tutaongea nikiwa ndani.
Kwa nini usiongea ukiwa hapo? Nini wewe?
Jobu, unanizuia kuingia ndani kwa sababu ya uchi zako?
We. Koma. Tena ukome mbwa wewe. Koma kama ulivyokoma kwenye sio mama yako kumuita mpenzi wangu chizi, umesikia?
Nini? Jobu, unaongea nini wewe?
Kama huna cha kuongea chochote na mimi, toka nje unampigia mpenzi wangu kelele.
Jobu, nimekukosea sana, naomba nisamehe. Kwani hutaki kupokea msamaha wangu?
Wewe nisikize. Sina chochote cha kujadili mimi na wewe. Mimi na wewe tushamalizana. Hebu toka kabla mpenzi wangu hajaamka. Hebu toka nje bana.
Huyu mwanamke si ndio yule ambaye kila tukigombana mimi na yeye anakuwepo? Na hata siku ya mwisho nilivyokufungia mlango eti ndio alokufunika na mtandio hapa nje.
Kumbe sasa ushaelewa eh? Haya, ondoka.
Ndio. Basi naomba unisaidie hata nauli, sina hata nauli hapa nilipo.
Nauli? Unaongea kuhusu nauli? Nauli ipi unayozungumzia? Kidawa, wewe kwenye maisha yangu ulichukua kila kitu. Ukaona itoshi, ukaenda mpaka benki kukomba nini balance yangu yote. Haya, hiyo hela mimi ya kupa inaitoa wapi? Naitoa wapi? Hebu toka nje bana.
Usitamani kuvaa viatu vyangu, nikikupa utaweza kutembea. Usinione wivu, sifai hata kuigwa. Kwa jamii na satahiri haya maumivu, na yule aliye tayari madhaifu yangu. Nilimfukuza kwa jeuri, nimempa nafasi. Pita njia kaondoka na kuniachia tupu bila hata sababu ya kuanza upya.
Wewe, una uhakika ni hapa?
Ndio humu humu ndani. Humu ndani humu yupo.
Wewe tena. Wewe una shida gani na mimi dada?
Tupishe, tuna shida na mtu wa ndani humu.
Subiri, subiri. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Uongee na mimi nini?
Hebu tupishe bwana, sisi tuna shida na wewe aliyeko ndani.
Hidaya, hujafurahi kuniona dada yako?
Hebu ngoja. Kwani wewe na yule mnajuana?
Hidaya ni mdogo wangu.
Nimepotezana naye kwa miaka 10 iliyopita.
Sasa kama mdogo wako mbona anajificha alivyokuona?
Mimi na Hidaya tumeachana katika mazingira ya kutatanisha, ndio maana amekuwa hatuna maelewano kati yetu.
Muongo! Wewe muongo sana, wewe muongo wewe. Hamkunihitaji mimi. Mlinitumia kujinufaisha kwa ajili ya maslahi yenu binafsi. Wewe
Hidaya unaongea?
Hidaya, nisikize mdogo wangu. Sio kwamba tulifanya hivyo kwa kujua. Sisi wote tulikuwa kama tumefungwa, hatukuwa tunajua namna ya kukuhudumia. Tafadhali tumebadilika sasa hivi, naomba turudi nyumbani.
mnanitafuta kwa sababu mmefilisika na sio kwamba mnanipenda. Kitu kinachoniumiza moyo kwenye haya maisha ni pale ninapomtegemea mtu anifute machozi, lakini kumbe ndo anayeniliza mimi. Dada, sikutaka vitu mimi wala mali, nilihitaji upendo tu mimi. Ulishindwa ukuweza kunipa upendo kama mdogo wako, kama ndugu yako wa pekee. Ukuweza. We mbaya, we mbaya, na kuchukia wewe.
Hapana Hidaya, mdogo wangu, usiseme hivyo. Nimejirekebisha ndugu yako, naomba unisamehe. Dunia imenifunza mdogo wangu. Tafadhali naomba uende nyumbani.
Kama kweli dunia imekufunza, umejifunza hata kidogo, basi ondoka, toka hapa. Mimi niko salama, nina amani nikiwa hapa. Sitaki kwenda nawe dada, sitaki na kuchukia.
Hidaya mdogo wangu, nakuomba.
Toka, toka wewe mbaya.
Hidaya, tafadhali usiseme hivyo mdogo wangu. Mdogo wangu, naomba unisamehe.
Dunia nzima ilinitenga mimi, watu wote walinichukia, nilinyimwa chakula mimi, nimeteseka jalalani, lakini ule kaka amenisaidia mimi. Yeye ndo mtu pekee aliona mimi ni binadamu, akanithamini. Wewe ndo ndugu yangu mimi, ukuona thamani yangu, wewe ni mbinafsi, unanitumia. Toka na kuchukia, toka,
Naomba unisamehe.
toka we mnyama wewe, toka,
Hidaya, naomba unisamehe mdogo wangu.
toka, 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 toka,
Inatosha. Nadhani utakuja siku nyingine akiwa sawa. Leo hayuko sawa.
Mdogo wangu huyu kaka.
Sawa, lakini tunaona hali alionayo.
toka.
Hidaya.
Sikuhitaji dada, sikuhitaji mimi. Sitaki kumuona, mwambie aondoke,
Sawa.
mtoe nje, sitaki kumuona. Toka, usije tena hapa.
Haya maumivu yanakula rohoni, nalia kimya, hakuna anayona. Nilihitaji upendo, sio mali wala dhahabu. Lakini ulinipa majeraha.
Moyo umepasuka. Baba na mama hawapo, wewe ulinibaki kama tumaini, lakini umenipoteza gizani, nikabaki peke yangu nikilia. Umenitupa katikati giza nene, nikashindwa kuona njia za nyumbani. Nilipokupenda sikutaka chochote, lakini umenivunja, moyo wangu umekauka. Umeniumiza. Oh, umenipoteza. Hasira imenizidi, machozi hayakauki. Niko njia panda, upepo haunivumii. Uliponufaika nami ulisahau. Sasa ukipotea unanirudia. Lakini siwezi kula nawe sahani moja, nakupenda ila siwezi kuishi nawe tena. Umeniacha na majeraha yasiyo na tiba, moyo wangu umekuwa kaburi la siri. Umenitupa katikati giza nene, nikashindwa kuona njia za nyumbani. Nilipokupenda sikutaka chochote, lakini umenivunja, moyo wangu umekauka. Umeniumiza. Oh, umenipoteza. Nikiwa gizani nitaendelea kulia, lakini sitarudi, sitarudi kwako tena. Nakupenda ila sitamani hata kula nawe sahani moja. Nakupenda lakini umenivunja.